You know what time it is, ni kwamba Khaligraph Jones as OG must be respected. Kwa hiki ambacho kikifanya, tumeona kwamba wasanii wengi kutoka hapa East Africa wakianza kumzungumzia baada ya kukaa kimya, lakini huwezi kukaa kimya kwa sababu the OG right now ana trending like this, kwamba maisha yake bana, hususani kuhusu mjengo wake ambao kaweza kuonyesha show off hivi baada ya kazi ngumu ile after hard work. This time tumeona kwamba ameonyesha kwamba the OG must be respected. Sasa right now guys, ni kwamba baada ya kuonyesha mjengo wake, baadhi ya wasanii wa Tanzania especially issue yake imeweza kutrend sana hapa Bongo, na wengi wakijiuliza kwamba kipi ambacho anacho, kwa sababu tumeangalia kwamba numbers zake ni ndogo kwenye mitandao, lakini pia ukiangalia wasanii wetu wa Tanzania wana namba nyingi, endorsement deals, lakini wamekuwa wanaishi katika hizi renting house na wakishindwa kusucceed kama I mean kupata mafanikio kama haya ambayo anaonyesha, kwa sababu kuna wasanii ambao wana uwezo kumanage kuendesha ma Range, ma Discover, ma Jeep, lakini katika issue za mijengo wamekuwa wanaishi katika mijengo ya kupanga. Sasa ni issue ambayo of course imeweza kuwa bored, I mean kuwa bored kwa baadhi ya mashabiki na wakitoa respect kwa OG all the way kutoka pale 254. Now right now guys, Harmonize Konde Boy mjeshi ameweza ku address about this issue akizungumza kwamba respect, I mean heshima kwa kile ambacho kakifanya the OG right now guys. Sasa kabla siendelea, make sure kama una like, una share na comment, una subscribe, lakini pia turn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari mubashara kabisa na habari ambazo zina trendi hapa Tanzania. Sasa isho man Amiri Merito the baddest voice nimekuletea hii ni freestyle session ya kuweza kufahamu kwa kile ambacho kakizungumza Harmonize. Je, umekionaje baada ya Harmonize kuweza kuposti mjengo wa Khaligraph Jones pale kwenye Insta story yake na kuzungumza kwamba the OG must be respected, kwamba the OG must be respected kwa kile ambacho kikifanya, akiweza kuandika ni caption, amini kwamba ni icon ambayo anaitumia sana Khaligraph Jones na kuaddress kwamba huyu jamaa bana inabidi aweze kuwa respected kwa sababu amefanya kitu ambacho wasanii wengi wa East Africa wameshindwa kukifanya na ameacha legacy, kwa sababu tunaamini kwamba celebrity wetu maceleb wamekuwa wanapata deals na endorsement, lakini pia wamekuwa wanaingiza mkwanja mrefu kupitia hizi social platforms, lakini pia endorsement deals, lakini mwisho wa siku wamekuwa wanapoteza pesa zao katika majumba ya kupanga ama katika starehe, ni mambo ya luxury life. Lakini kwa upande wa OG bana ameweza kuinvest katika maisha yake na akiwa anasema kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa ana reason kwa kusikiliza hizi ushauri wa watu mbalimbali, ma monitor wake, watu ambao ni mamentor wake ambao wamekuwa na mshauri, wamekuwa wana muonesha zile right way kwa yeye kuweza kufanikiwa na kupata mafanikio kama haya ambayo amekuwa anayafanya this time around. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.